Mheshimiwa Rais, mambo ambayo katika jimbo la Mkwajuni umeyafanya ni mengi sana kwa muda mfupi, lakini hii ni ishara ya mambo mengi sana mazuri uliyofanya Zanzibar nzima. Na leo hii mtu ambaye ameondoka nchi hii miaka mingi akija akipita jimbo la Mkwajuni anaweza akapotea, lakini hii ni miaka 4. Je, sita mingine inayokuja itakuwaje? Kwa hiyo mimi kwa ufupi niseme Mheshimiwa Rais kwamba Zanzibar sasa tunaweza kuifananisha kama Dubai ya Afrika. Ndio Mheshimiwa Rais, kwa sababu watu wanaweza kudhani nafanya masihara, lakini huo ndio kweli, kwa sababu Dubai imeendelea, wenyewe wanasema kwa misingi ya kauli mbiu yao ambao wanaita ABS, Attraction, Branding pamoja na State Led Economy Development. Sasa katika haya mambo matatu Mheshimiwa Rais, ili la tatu wewe umelisimamia vizuri sana, maana katika uongozi wako umekuwa na maono na umesimamia maono yako kwa vitendo, na ndio maana leo hii miradi yote ambayo umewekea mawe ya msingi katika jimbo hili, mimi ni shahidi, imetekelezwa kwa viwango na kwa wakati, na hujayumba yumba na maneno maneno ya watu. Umekuwa na maono yako na ubunifu wako, umesimamia na umesimamia serikali yako, umelenga wapi unataka kwenda, na tuna hakika kwamba katika miaka 6 inayokuja tutafika unapotaka kutufikisha Mheshimiwa Rais. Hili la pili na lenyewe sina wasiwasi nalo sana, la branding. Brand ya Zanzibar inajulikana dunia nzima. Leo ukienda nchi yote ukisema mimi natoka Tanzania, anakuuliza unatokea Zanzibar. Zanzibar kiasilia ni maarufu, lakini wewe unaizidisha tu umaarufu wake, kwamba katika miaka ijayo kwa miundombinu unayojenga sasa tutarajie matukio makubwa, mikutano mikubwa kimataifa, mashindano ya michezo mikubwa kimataifa ije kufanyika hapa. Watu wenye mapesa yao duniani waje kutumia hapa Zanzibar. Na hayo Mheshimiwa Rais unayafanya, na ndio haya tunayoona kufanya mji wetu uwe mzuri. Changamoto yangu kidogo ilikuwa katika hili la mwanzo la attraction. Nasema hivyo kwa sababu gani? Mheshimiwa Rais, visiwa vyetu ni vizuri kwa asili, ni vizuri sana kwa asili. Mwenyezi Mungu ametupa bahati kuifanya visiwa hivi viwe vizuri, lakini si virembo, sio mheshimiwa mrembo. Yaani vinatamanisha lakini havivutii. Nadhani kina mama watakuwa wamenielewa. Kwa hiyo unachokifanya wewe sasa ni kuvirembesha, kuvipaka lipstick, kuvipaka poda, wanja na mengineyo. Na ndio maana leo ukiangalia jimbo la Mkwajuni linapoanzia kule, jimbo letu laanzia pale skuli tumekuja, ile skuli ambayo nimesoma mimi pale. Leo kuanzia pale skuli tumekuja yenyewe, unakuja uwekezaji mkubwa sana pale. Ukisogea sasa hivi kidogo, mahakama yetu iko huku imehamia, kuna mahakama ya kisasa Tunguu. Ukienda mbele kidogo, Mnazi Mmoja inafunguliwa. Ukisogea hivi kidogo pale kuna program kubwa sana, project kubwa pale Kizingo kote pale kuja huku Mnazi Mmoja. Ukienda mbele kidogo pale Mjerumani, tunatarajia uwekezaji mkubwa, tunaamini maongezi, mazungumzo yanaendelea na wananchi wa majengo yao wanaishi pale, wanakwenda vizuri na serikali, ili tuweze kupata investment kubwa kuenzi mapinduzi haya, kuenzi misingi ya hayati Mzee Abeid Karume ambaye ametaka makazi bora kwa wananchi wa nchi hii. Ukisogea mbele kidogo pale kuna viwanja vizuri vya kisasa, japokuwa tuko mpakani, watu wa Mpendae na sisi wanakuwa lakini vyetu sote kuna viwanja vya kisasa. Ukija huku kushoto naenda viwanja matumbaku balaa. Ukisogea mbele huko ndo hatari kabisa. Hapa ndo kama unavyoona kama Ulaya. Sasa jamani, tunataka kitu gani? Kwa Mheshimiwa Rais, hili la tatu ambalo mimi nilikuwa naliona ni changamoto, kwamba sasa tunaona inabadilika, ili mtu akisema anakuja Zanzibar kwa uzuri wake wa asili, asije anataka kufungua vioo apate hewa safi ya marashi ya karafuu asikie uvundo.
Wananchi, wito wangu tuendelee kuunga mkono jitihada hizi. Wale ambao wanaishi katika mabarabara mazuri yanayojengwa, basi Mheshimiwa Rais, angalau basi mazingira ya mazuri na kadhalika. Na sisi wananchi wa jimbo la Mkwajuni tutajitahidi sana kuhamasishana ili tuweze kuunga mkono kuhakikisha kwamba nchi yetu inaendelea kuwa nzuri. Lakini la mwisho, Mheshimiwa Rais, nataka nimalizie jambo moja. Wananchi wa jimbo la Mkwajuni wanafurahi sana kwa mradi, na wenyewe wananisikia kule wapo. Mpo wana Mkwajuni? Changamoto iliyoko hapa ya kiwanja chao cha watoto walikuwa wanatumia kwa ajili ya kucheza mpira. Wenyewe walikuwa wanasema kwa nini basi wasingeombwa wananchi wengine, najua wangekubali tu kama dili ingekuwa nzuri, wakapisha pisha wakalipwa fidia ili watengenezewe. Mimi nikamwambia Mheshimiwa Rais ametupa kiwanja pale Alabama, tunajenga viwanja vya mpira vya michezo vya kisasa, taasisi ambayo itakuja ku address mambo mengi ya changamoto za vijana ikiwemo elimu na mambo mengine. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais, nataka nikuahidi kwamba nguvu zako uliotumia kutupa kile kiwanja zinaenda vizuri. Najua kuna watu hawapendi maendeleo ambao hata na wewe wanakabiliana na changamoto hizo, lakini sisi tutafuata nyayo zako, tunakuwa fahamu katika mambo ya msingi na mradi unakwenda vizuri. Inshallah kabla mwaka huu kumalizika, vijana walikuwa wanacheza mpira hapa kama hawajapata ile wazo lao nyingine wamelifikisha, lakini watakwenda pale kucheza bure bila tatizo lolote.